Nimerudi tena. Bwana Yesu atukuzwe. Ninaendelea na part 3. Tumeanza part ya kwanza kwa habari ya Yesu Kristo, tumekuja part ya pili na sasa tunaenda part ya tatu ambayo nadhani itakuwa ndio ya mwisho kwa hichi ambacho nimeanza kukiongea, lakini sio kwa mwisho kwa kumwongelea Yesu Kristo, kwa sababu nina mengi ya kuambia kwa habari ya huyu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Viko vitu vingi. Nilikuwa nimesoma Warumi 5 mstari wa 6, nimeendelea na sasa ninaenda mstari wa 15. Neno linasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ile haikuwa kama sorry. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilichopo katika neema yake mwanadamu mmoja wetu, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa kadri ya yule mtu mmoja, wala kwa kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kusamehewa, kuhesabiwa haki. Anaongea hapa sasa jinsi nilivyokuwa nimekupa ule mfano wa Adam, lakini nikaja nikakuambia kwa habari ya Yesu Kristo jinsi Mungu alipompenda mwanadamu akamleta Yesu Kristo duniani. Na nimeongea sana kwa kweli, nimeongea part 1 na part 2. Lazima usikilize part 1 na part 2 ndio hii part 3 uweze kunipata vizuri. Sehemu ya kwanza na ya pili usipoisikiliza hii sehemu ya tatu unaweza kuachwa. Ni lazima uanze ya kwanza, ya pili na ndio uje hii ya tatu sasa. Kwa maana hiyo anasema sasa neema hii, nimeongea kwa habari ya neema, nikawa nimeongea kwa habari ya Musa, lakini nikawa nimetoa mfano tu kidogo jinsi gani kwamba wale wana wa Israeli kwa nini wakaletewa zile sheria, lakini na jinsi gani sisi sasa tuko chini ya sheria, ambayo sheria hii inatuvuta sisi kuwa watakatifu, inatufanya kuwa watakatifu, inatupa haki. Na kama nilivyowaambia, basi mwanadamu kwa nguvu zako huwezi, lakini kwa yeye awezeshaye unaweza. Mimi nimeona watu wakimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wakiwa bado wana vifungo vingi tu, lakini tulivyoendelea kujaza neno la Mungu ndani yao, mambo yakabadilika. Ile roho ya ule mwovu ikaanza kuwaacha, na vile vitu vilivyokuwa vinawapeleka kupenda kufanya yale mambo ambayo hawataki kuyafanya. Katika hali ya kibinadamu, tujue mwili huu unajua kabisa sehemu yake ni kwenye udongo, lakini roho hii inajua ina uzima wa milele. Hivyo mwili huu unashindana na roho. Unataka mwili huu, roho yako inataka kufanya vema, lakini mwili huu unakusukuma, unakuvuta kukosea. Lakini nini kitaweza tuwezesha? Neema pekee ya Yesu Kristo ndio inayotuwezesha mwanadamu kushinda, kuwa mkamilifu. Wanadamu watu wakamilifu kama neno linavyosema, kwa nguvu zetu tunakuwa wakamilifu kupitia neema hii ya Yesu Kristo aliye mkombozi, kwamba tukimwamini yeye sasa tumepata ile neema ya kusamehewa. Na kusamehewa huku basi anatuwezesha. Neema ipo kutuvuta, sheria iko kukuvuta. Tunda la neema ni utakatifu, tunda la sheria ni dhambi. Neema iko kukuvuta uanguke, inakudai neema inakudai, sheria iko kukuvuta uanguke, sheria inakudai haki, neema inakupa haki. Na ndio hili neno linasema hapa, karama ya neema ilikuwa kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kosa moja, ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala, ambaye ni Adam, sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wakapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja. Ina maana sasa, mwanzo nilikwambia tulikuwa Mungu, nia ya Mungu kutuumba sisi wanadamu ni tutawale duniani. Lakini sasa Adamu alipokosea ile hali tukaanza kuishi kwa shida. Lakini sasa Yesu Kristo akaja akatufanya watawala, akatuletea ule ufalme wa Mungu duniani. Na sisi tuleo muamini sasa ni watawala katika hii dunia. Nadhani kuna mtu ananipata. Na kama mimi ni mtawala katika hii dunia, unajua kuna watu wengine wanasema duniani hapa ni mambo ni hadi kama mtu unaelewa neno unashangaa kabisa. Duniani hapa ni kwako wewe mwanadamu. Duniani hapa Mungu ametupa sisi tupatawale dunia hii, ufurahie maisha, Uishi kwa furaha, umtumikie. Na mwisho tuna ule uzima wa milele. Lakini sasa unashangaa kwa kutokuelewa neno, kwa kutokumwelewa Mungu, kwa kutokuelewa neema hii kupitia Yesu Kristo, unamruhusu adui anakutumia. Hauelewi, adui anakufanya, yani wewe ndio anakupeleka anavyotaka. Unakuwa wewe sasa ndio unajua katika hii dunia. Yule muovu anajua hawezi kuoperate kwenye hii dunia pasipo kuuvaa mwili wa binadamu. Na Mungu analisimamia neno lake. Alishatupa hii dunia akafanya Mungu kwa kutamka kwake Mungu dunia ikawepo, na akamweka mwanadamu akamwambia atawale, kwa maana sisi ndio watawala. Na Mungu hawezi kuja kama Mungu akasimama hapa akasema na sisi. Mungu atakuja ndani yangu mimi ambaye ameniita kama mtumishi wake, ataoperate ndani yangu. Kama alivyosema Yesu Kristo kwamba yeye atakuja ataishi ndani yangu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watafanya makao. Na hivyo sasa mimi nitakuwa Mungu anaishi ndani yangu. Mtu mwingine anakuambia hajui kama Mungu anaishi ndani yake na kati yeye ni mwana wa ufalme. Baba anaishi ndani. Wewe siku zote ukiamka anza kujitamkia mwenyewe, Mungu juu yangu, Mungu ndani yangu, Mungu mbele yangu, Mungu. Yaani tumezingirwa, tumezungukwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana hii sasa nimekuambia sisi ni miungu tunaoishi hapa. Ukitaka tu wewe mwenyewe kuishi maisha ya shida ni fikra zako na mtazamo wako na jinsi ulivyotaka. Mimi pia kama nilivyowaambia hapo nyuma, zamani sikujua, niligaragazwa sana, nilikosea sana, nilikuta nikiingia pasipo. Lakini Mungu alikuwa akinifundisha na watu wengine. Tuko katika lile kusudi la Mungu tunaliendea. Na kama nilivyowaambia, mimi huduma hii Mungu alioniita ni kwa habari ya kutembea katika kusudi lake. Ila kwa leo naongea pati hii sasa kwa habari ya Yesu Kristo ili tumjue, ndio tujue sasa nitakapokuja kuongea kwa habari ya hilo kusudi sasa, ili uweze kunielewa vizuri. Kwa hiyo kuna mahali nilipita ili kwamba nitengenezwe, ili kwamba Mungu akanitia nguvu, kwa kuwa uweza una yeye milele hata milele. Kwa hiyo na wewe mtu unayenisikiliza, kuna mahali yamkini umepita, lakini katika yale mazingira na ile changamoto unayopita isikutoe kwenye kusudi, kwenye mpango wa Mungu, ukashindwa kuitambua nafasi yako. Kuna wakati Mungu anaruhusu upite mahali fulani ili akujenge, ili uwe ushuhuda, ili atakapokutendea watu wajue kwamba huyu ni Mungu ametenda, ili yeye atukuzwe kupitia maisha yako. Lakini wewe usikubali ibilisi akutoe kwenye nafasi. Utambue wewe nafasi yako ni nini. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauko answerable kwa ibilisi. Adui asikudanganye kwamba wewe hujaokoka kwa sababu umefanya hiki ukafanya hiki. Wewe uko answerable kwa Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Wewe ukianguka ni katika yeye, ukisimama ni katika yeye, na ambaye anaweza kukuinua ni yeye, sio ibilisi. Ibilisi ni yake ni kukuvuta utende uovu, ni kukuvuta ufanye dhambi. Yesu Kristo ni kukuvuta amekuweka kwenye haki, ni kukuvuta utende mema, ni kukuvuta ufanane naye. Sisi tunatakiwa tufanane na Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Kwa maana hiyo basi, Mungu anamtumia mwanadamu na yule mwovu anamtumia mwanadamu ili kuweza kuoperate duniani. Hawezi kuoperate duniani pasipo Ibilisi, hawezi kuoperate duniani pasipo kumtumia mwanadamu. Mimi nakumbuka zamani niliteseka sana na roho za mizimu nilipokuwa sijui neno. Kwa maana nilikuwa nikiona wale watu ambao walikufaga zamani, roho yule muovu anawavaa, wanakuja kwangu katika ndoto yani wakati mwingine kama hujui sasa unafikiri kwamba ni wale watu ndugu zako waliokufa, kumbe ni maroho yale ya yule muovu yanakufuatilia. Lakini nilipotambua nafasi ambayo Mungu amenipa, roho za mizimu zilitetemeka ninapopita mbele yake. Hazina nguvu kwenye maisha yangu, haziniwezi mimi mwana wa ufalme. Hapo hapo wakati nimejifunza sasa, Roho wa Mungu akanifunulia katika maono. Nilikuwa nikipita katikati ya zile roho za mizimu, wakati nikaziona zimekaa upande wangu wa kushoto, zimekaa upande wangu wa kulia. Lakini sasa kwa kuwa neno nilishaanza kutambua neno, nikajua mimi ni mtawala katika dunia hii, na mizimu sehemu yake sio duniani, mizimu sehemu yake ni kuzimu. Na mimi ndio mtawala katika dunia hii, na yenyewe hainiwezi mimi kwa sababu mimi ndio Bwana Yesu amenifanya kuwa yote katika dunia. Tunaweza kujigamba ndani ya Kristo Bwana. Neno linasema tujisifu kwa sababu tumemjua yeye. Na mimi ninajisifu kwamba nimemjua yeye, mizimu mimi hainiwezi. Nilipita katikati yao. Nikawaambia mimi ndiye mtawala katika dunia hii. Nyinyi mnaitambua nafasi yenu. Ilitetemeka ikaanguka chini, ikatetemeka, ikatetemeka, ikarudi nyuma, ikawa kama yani ikalala chini. Lakini nilipojitambua, kwa sababu kipindi cha nyuma kama nilivyokuambia, nilikuwa kwenye ndoto sasa nikianza kuona zile roho za mizimu, yani zenyewe ndo zinajifanya sasa kwamba zinanipeleka mpaka nasikia kama hali ya kukandamizwa. Lakini sasa nilipotambua neno, Nikaanza sasa kuoperate katika neno, ndipo niliposhinda ile roho. Mwanadamu unaweza kushinda kupitia neno, kama mwanzo kabisa nilipokuambia kwamba Kristo ni neno, alifanyika mwili akaja kwetu, na yeye akanitokea, akanidhihirishia wazi kwamba yeye ni neno. Mimi katika maisha yangu ya utoto nilipenda sana kumuona Yesu, na nikawa ninasoma habari zake sana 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 sana, nasoma nikianza Mathayo naenda mpaka mwisho, ninarudi tena ninaenda mpaka mwisho. Ufunuo nikawa sielewi kwa sababu bado ile yangu ya utoto, lakini nikawa nasoma tu hizi habari za Yesu tu, habari za Yesu tu, nikampenda Yesu sana. Hivyo nikatamani sana. Na unaambiwa nilimuona. Lakini mara hii ya mwisho mimi kumuona Kristo na sijamuona tena katika ile hali kwa jinsi ile nilivyomuona, japo Julai mwezi wa 7 nilimuona kabisa akinitazama hivi. Hakusema kitu chochote, alinitazama tu, na nilijua kweli alinitazama kwa sababu Julai nilimuona katika vingi vingi, katika matukufu, katika vingi, katika vingi, katika vingi. Lakini sasa katika kipindi kile sasa akaniambia kwamba yeye nitamuona katika neno, akawa anageuka kuwa neno. Nikamuona amebeba Biblia. Na nikamuona, nikaangalia ile Biblia, nikamuona ndani ya Biblia. Nikamwangalia hivi nikamuona. Na yeye alipokuwa anaongea, Biblia ilifunguliwa na upepo mwanana, akatufunulia ni Roho Mtakatifu atatuongoza katika hili neno lililoko kwenye Biblia. Kwa maana hii neno hili lililoko kwenye Biblia, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu sisi ambao Roho Mtakatifu anaishi, tuna ile rehema, tuna neno la uhalisia sasa. Kama mimi nikisoma neno huku Baba amesema yeye ni Mungu aniponyaye, mimi nikija mbele yako kama mtumishi wako siku ya leo nikikwambia pokea uponyaji, unatakiwa kupokea uponyaji kwa sababu mimi Roho wa Mungu anaishi ndani yangu na Roho Mtakatifu mpaka sasa anatenda. Na ufunuo huu ndio maana tuliona ile Biblia ilikuwa kubwa sana. Kwa maana ufunuo huu ni mkubwa. Neno la Mungu unaweza kuenenda nalo kwa mapana yake na marefu yake, lakini pasipo kubadili ile kweli. Kama mtu anakuja anakuambia na kutoa ndani ya Kristo, huyo mtu ni muongo, hakumjua Kristo. Na niliwahi kwenda Israeli mwaka 2007. Yesu wako Israeli ni majina tu kama majina, lakini Yesu Kristo inapokuwa kama nilivyoambia pale mwanzo, kwa majina Yesu limebeba ile hali ya Mariam kubeba mimba katika ile hali ya ubinadamu, akambeba kama mwanadamu Yesu Kristo, na ndio lile jina Yesu linasimama kama nafasi ya ubinadamu, lakini Kristo kama ni linasimama katika nafasi ya uungu, ni spirit. Kwa maana Yesu pasipo Kristo anabaki kuwa ile hali ya wanadamu, lakini anapokuja Yesu Kristo inakuwa ni Mungu ndani ya mtu. Nadhani kuna mtu ananielewa. Unamhitaji Kristo. Ni yote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unayenisikiliza, mpe sifa na utukufu. Akamwambia yule mwanamke, unaamini usichokijua. Saa itakuja utamwamini Mungu. Katika Warumi ukisoma, katika ile Yohana 4 mstari wa 21 na kuendelea ukisoma. Wakati utakuja utamwamini Mungu katika roho na kweli. Na wakati ndio huu sasa wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Utakapoijua kweli ndipo utaweza kumwabudu Mungu. Na yeye anapenda kutukuzwa, anapenda kuabudiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu simama, shangilia, mwambie Bwana Yesu atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe milele. Ninampenda sana. Ninampenda sana. Ninampenda sana. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Baba ametaka usikilize hichi ninachokiongea. You need Jesus. Mwanadamu umepungukiwa sana pasipo Kristo. Umepungukiwa sana sana. Kwa nguvu zako huwezi. Mnaweza msinielewe, lakini mimi nitawaambia. Tukienda hapa mbele kidogo, niache kwanza hili neno hapa. Japo ningependa uendelee kusoma hiyo Warumi 5 kuanzia huo mstari wa 6 mpaka mwisho. Maliza tu kabisa uone jinsi hapa mwisho anasema hivyo hivyo kwa njia ya haki neema ikatawala hata uzima wa milele. Lakini nikija hapa mbele, mwanadamu, kwa nini ninakuambia unamhitaji Kristo? Soma Warumi 8. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu umeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Au uko kwenye sheria ya dhambi kama nilivyokuambia mwanzo na mauti. Uko katika sheria ya Mungu iletayo uzima wa milele. Uko juu ya sheria ya dhambi iletayo mauti. Uko chini ya neema ya Mungu Yesu Kristo. Na yeye ndiye yani mwenye maamuzi ya wewe, sio yule muovu Anayetaka kukupeleka kwenye dhambi akijifanya yeye ana maamuzi yako wewe, akikukumbusha, akikwambia wewe umefanya hivi, umefanya hivi, unakubaliana naye, unajikuta umerudi Misri. Hakuna kurudi Misri, ni kusonga mbele kumtazama huyu mwenye kukuvuta kwenda kwenye utakatifu. Ameshakuahidi ukimwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbingu utaiona, una uzima wa milele. Yeye mwenyewe ndio atakuwezesha sasa, kwa sababu ni ahadi yake kwamba uone uzima wa milele. Atakuvuta, yuko tayari mwili upigwe ili roho ipone. Kwa maana hiyo wewe basi usikubali yani uwe zero distance na Yesu Kristo. Yani ushikamane naye hivi hivi hivi, usimwachie hivi. Ile dhambi utaona inakuacha, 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 uasi, uovu unakuacha, unakuacha, unakuwa kitu safi. Mimi nilipookoka, nimeokoka lakini bado nilikuwa nakunywa waini. Nilizoea kule nilikokuwa kwenye dini yangu ya zamani, ninakunywa zile waini zenye msalaba. Na mume wangu kabisa, tunaweka kwenye friji, tunachukua kidogo kidogo tunakunywa. Lakini neema ya Mungu ilipozidi kwangu, na kwa kuwa nilimpenda Yesu sana, akaniambia, binti yangu stop. Wewe ni mtumishi wangu, usitumie hiki kitu. Na uwezi kuamini, sikuwahi kusikia tena ile kiu ya kunywa kitu. Naona ujinga, upuuzi. Na wewe chukua hatua, mwamini atakuwezesha, utabadilika, utageuka. Umekuwa ukisengenya, umekuwa ukifanya mambo ya kuchukiza, umekuwa kitu kisichoeleweka mbele ya jamii, lakini katika yeye anabadilisha maisha. Neema ya Mungu ipo kubadilisha. Wewe kubali tu atawale maisha yako ili uweze kuiona furaha katika dunia. Aoperate ndani yako, utaona maisha katika njia tofauti sana. Utajigundua kwamba unaweza kufanya vitu vingi vikubwa tu ambavyo adui alikuwa anakuzuia. Na mara nyingine penda kuongea vitu positive. Sasa Roho wa Mungu akishaanza kuishi ndani yako, ukianza sasa kuongea vitu negative, labda pengine unaumwa unasema mimi ugonjwa huu utaniua. Unajua wewe ni roho sasa, unaanza kusema mimi ugonjwa, sema ugonjwa huu hauna nguvu kwenye maisha yangu. Hautakuwa na nguvu. Utakuwa una mamlaka sasa. Na kama kuna mtumishi ambaye ndo unamwamini ni mtumishi anayekuongoza, akija akikuwekea mkono wake, it's all over. Lakini hautaki kuanza kusema mimi ni mbaya, walishasemaga mimi ni mbaya. Sema mimi ni mzuri Bwana, napendeza Bwana. Utakuwa hivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu atakula matunda ya ulimi wake. Yesu anakupenda mwana wa Mungu. Tusimame imara. Nilikuwa nataka nikusomee tu kidogo hapa nilivyokuambia kwa nini tunamhitaji Yesu Kristo. Na kwa mfano ukisoma hiyo 10:10 inasema hivi, ukisoma Warumi 10 inasema, kwa maana nashuhudiwa kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Unamwamini Kristo? Kama umwamini Kristo, huna chochote cha kujivuna. Huna mwanadamu umepungukiwa, huna. Asikudanganye mtu yeyote akakutoa katika neno. Ukiona mtu anakuambia eti Yesu Kristo alishapita. Yesu Kristo alipita, sasa ina maana yeye utumishi wake ni wa namna gani? Yesu Kristo amesema ninaenda kwa Baba nitawaletea ule Roho Mtakatifu, atanishuhudia mimi. Kama umshuhudii Kristo, wewe hiyo roho iliyoko ndani yako ni ipi? Ni ya ule muovu, ni ukengeufu. Ukiona mtu anakutoa ndani ya Kristo anakuambia eti neno lililoko kwenye Biblia limepitwa na wakati, huo ni ukengeufu. Tumemjua Mungu kupitia neno hili lililoandikwa. Na neno hili ni Kristo mwenyewe. Na yeye ndiyo uzima, na yeye ndio tunamshuhudia, na yeye ndio huu msingi alishakuweka. Huo msingi wangu nasema eti Mungu anaishi ndani. Mungu yupi anaishi ndani yangu pasipo Kristo? Na wakati tuna hii ahadi kwamba Baba Yesu Kristo ndiye aliyetufanya kwamba Mungu akaishi ndani yetu. Anaishi miungu wako wengi sana. Usisikie Mungu miungu wako wengi, soma kwenye Biblia tumeiona. Lakini Mungu huyu sisi ambaye tunamjua, ambaye tunamjivunia leo, ni huyu ambaye Yesu Kristo anaongea habari zake, anasema Baba ndani ya Mwana, Baba ndani yangu, mimi ndani ya Baba. Na mimi Frida nakwambia Baba ndani yangu, Yesu ndani yangu, mimi ndani ya Yesu. Hatuna hofu tulio ndani ya Kristo. Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka, tunajiamini. Mimi nilipokuwa sijamjua Kristo, sijatajua neno. Yaani nimeokoka lakini bado yaani unajua wokovu si wa siku moja, wana wa Mungu niwaambie.
Yesu Kristo akamwambia Petro, utakapoongoka. Yaani Petro yuko na Yesu Kristo lakini bado kuna mahali hajafika. Lakini sasa baada ya kujua naweza kuongea tofauti. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Wewe mtu unayenisikiliza, tambua neema ya wokovu ikawe juu yako. Ukavuke katika kila changamoto inayozuilia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Vuka mwana wa Mungu. Endelea kufuatana nami katika huduma hii ya kusudi la Mungu. Nina mengi ya kukuambia. Siku ya leo ni neema hii ya Mungu ipita fahamu za wanadamu, ikakufunike, ikakufunulie vingi, ikakuwezesha kushinda kila uharibifu uliokusudiwa na yule mwovu, ukamjue Kristo zaidi na zaidi. Mapenzi ya Mungu yakatimie kwenye maisha yako, ili ukafurahie maisha yako hapa duniani na siku zote hata milele na milele. Ubarikiwe. Nakupenda sana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.